Kesi zinakuwa actually ziko za aina mbili. Kuna yule ambaye alikutumia message, sawa, afu message ile inakuwa ni namba za kawaida. Lakini kuna hao ambao wanaotuma kama ni Tigo. Alafu baadaye anakupigia simu au anaweza akakwambia nenda kwa wakala muoneshe hiyo message. Sawa? Alafu zile hela wakala aziingize kwenye namba yangu, yani hiyo namba. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale kwa wakala, ukishafika kwa wakala pale unaambia hebu naomba uitume hiyo hela kwenye, ukamuonesha simu ile ya message. Naomba uitume hii hela kwenye hii namba. Sasa wakala atachukua ile namba, atoe kwako wewe kwenye nani? Anaweza akakutumia kule moja kwa moja au ikaja kwako wewe hapo aitume. Sasa kuna mtu mwingine, kwa mfano kama yupo rafiki yangu mmoja aliwahi kumfika story issue kama hii. Kwa bahati nzuri yeye kwenye simu yake kulikuwa kuna hela. Maana jamaa ni kama yani wanafanya bahati nasibu. Kama wamekutumia wewe hela na wewe kwenye akaunti yako kuna hela kweli. Kwa mfano kama hiyo 170,000. Yule jamaa yule rafiki yangu pale pale akairudisha 170,000. Kuirudisha, kitu ambacho kilichokuja alichokuja kukigundua ni kwamba baadaye akaja akaona kwamba hela yake imepungua zaidi kwenye akaunti. Lakini tayari hela imeshachukuliwa. Utajuaje kama hii message ni message ya tigoPesa wenyewe binafsi tigoPesa ama ni message ya hao matapeli? Nitafahamisha. Ni very simple, ni rahisi sana. Hivi kwa mfano wewe ni mwenye nyumba actually yani, au mtu ambaye amekodi nyumba au ni nyumba ya kwake mwenyewe binafsi. Hakika ndani atakuwa anajua ndani kuna vyumba vingapi, vitanda vingapi, atakuwa anafahamu kimoja baada ya kingine. Hizi message za matapeli actually zinavyokuja, anakuambia tu nimekutumia kiasi fulani cha hela. Kwa mfano kama tigoPesa umepokea 150,000 au 170,000 kama nilivyoonyesha hapa. Sawa eh? Lakini haitakuonyesha kwamba ni akaunti yako kwa sasa iko na shilingi ngapi. Sijui tumeelewana sijui. Kwa mfano, tuchukulie mimi akaunti yangu ya tigoPesa ilikuwa na shilingi 10,000. Alafu hiyo message ikaingia nikaambiwa nimepokea 170,000. Sasa ukiangalia 170,000 inatakiwa ijumlishwe na ile 10,000 ambayo ipo kwenye account. Kama ni kweli ni tigoPesa wenyewe binafsi au Airtel Money au ezypesa, lazima itaunganisha, itakwambia akaunti yako kwa sasa ina kiwango fulani cha hela ambayo itakuwa ni 180,000. Sawa? Kwa hiyo kitu cha umuhimu kabisa ni kutokukurupuka. Usikurupuke, yani usipate mwamko wa haraka kumrudishia mtu hela yake ukasema labda ni hela yake kweli. Kwanza tuzanisha akili yako, iangalie message, isome message vizuri, sawa? Na kama unashindwa kujielewa mwenyewe binafsi, tafuta mtu mweleshe, umfahamishe kwamba bwana, nimepokea message hapa, hebu nishauri ndugu yangu, ni kweli message ya Tigo ama ni vipi? Sawa? Kwa hiyo ni hivyo. Lakini hata kwa mfano tuchukulie kwa mfano hawa huyo tapeli akakutumia akakwambia labda umepokea 170,000 na akaunti yako, maana ni si maandiko tu kama nilivyoonyesha hapa, nimeandika kwamba nimetuma 170,000. Kwa hiyo sasa nikakwambia kwamba message ikakwambia kwamba umepokea 170,000 na akaunti yako kwa sasa ina 180,000. Lakini inawezekana kwenye tigoPesa kwangu mimi haikuwepo shilingi 10,000. Kwa hiyo jamaa anachokifanya wanafanya kubuni. Njia rahisi kabisa ya kwanza ni hiyo. Lakini kwa upande mwingine wa zile message ambazo zinazokuletea kwamba sijui umeshinda kiasi fulani cha hela, acha tamaa ndugu yangu. Kwanza hujashiriki kwenye ushindano lolote lile, alafu wewe unakubali kwamba umeshinda. Au mtu akutumie tu hela hivi hivi akwambie bwana umepata kiasi fulani cha hela kutoka Samsung. Hivyo vitu hakuna katika maisha haya sasa hivi. Tafadhali subscribe hapo chini ili upate video nyingi sana. Zipo video nyingi sana wizi ambao unafanyika kwenye mitandao. Yaani ni nyingi sana ambazo nimeziandaa na utaziona. Asante sana.